Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nimeletea mapishi ya mahamri. Rahisi sana kutengeneza. Nimetumia unga nusu kilo na nimeweka sukari nusu kikombe. Nimeweka na hamira vijiko viwili vya vidogo vya chai. Tafadhali angalia kwa description box kwa vipimo vyote. Nitaongeza na iliki kijiko kimoja cha chai na nitachanganya vizuri. Baada ya hapo nitaweka vanilla, nimeweka kidogo, kifuniko hicho kidogo, sio lazima kuweka kama hauna. Na nitafuatilia na Blueband. Unaweza tumia mafuta ya kupikia, na nimeweka kama vijiko viwili vikubwa. Nitachanganya vizuri, na mimi nimekanda kutumia tui la nazi. Kama hauna tui basi unaweza tumia maziwa ama hata maji. Mimi hupenda kukanda mahamri yangu ama chochote kinachotumia hamira na nazi, sababu huwa inalainika vizuri na iko na taste ya kivyake. Kwa hivyo nitachanganya mpaka unga wangu utakapokuwa kama hivi, alafu nitaugeuza hapo kwa mahali pangu pa kukandia na nitaendelea kukanda mpaka utakapolainika. Na guys, kama bado hujasubscribe kwa channel yangu, tafadhali subscribe na pia usisahau kulike hii video na kushare na wenzako. Ukiona unga wako unanata, unaweza kuongeza mafuta kidogo ama Blueband. Mimi nimeongeza Blueband na nitaendelea kukanda mpaka utakapokuwa mlaini kama hivyo. Na nitaweka kwenye bakuli langu lenye nitaweka mafuta ili unga wangu usipate kuganda, na nitaufinika ili uweze kuumuka. Nitaupatia kama lisali moja hivi, ama kama una haraka basi dakika 20 ama 30 zinatosha. Baada ya dakika 30 nitaukanda tena ili niweze kutoa ile hewa. Na baada ya hapo nitaanza kukata vidonge vidogo vidogo kulingana na size ninayotaka ya mahamri yangu. Kisha nitaanza kusukuma madonge yangu. Tafadhali eka unga wa kutosha ili usikusumbue wakati unaposukuma. Nitasukuma tu kidogo, usisukume sana ikapata kuwa nyembamba, sukuma tu ya size. Alafu utakata shape ya mahamri kama hivyo, na utaweka pembeni ili yaweze kuumuka tena. Hapa inaweza chukua kama dakika 10 ama 15, inategemea na mahali uliko. Kama kuna joto yataumuka haraka. Baada ya hapo nimeweka mafuta yangu kwenye moto na nitaanza kuweka mahamri yangu na nitayapika kwa kila upande mpaka atakapoanza kufura kama hivyo. Nitayageuza ili nipike upande mwingine mpaka atakapokuwa golden brown ama rangi nzuri, kisha nitayatoa. Na mahamri yangu ndio kama hayo mnayoyaona, yako na rangi nzuri na ni laini sana sana. Tafadhali usisahau kulike hii video. Bye.